Ebana, kuna baadhi ya mambo ama kuna baadhi ya vitu mtu anaweza akavipoteza, lakini ikawa kawaida kwamba ikifika wakati nitavipata tena. Lakini hakuna kitu ambacho kinauma, kinaumiza na kutesa mioyo ya watu kama pale mtu anampoteza mtu ampendaye. Na hapa sizungumzii kupoteza kwa ama kufariki, hapana. Najaribu kuzungumza kwamba umepoteza mtu umpendaye, lakini kwa wakati huo huo unamuona akifurahi na mtu mwingine. Hayo maumivu usije ukasimuliwa na mtu yeyote. Hiki ndo kitu ambacho kinamtesa saizi Fahyma. Amejikuta akiwa mahututi, anaumwa, moyo unauma, hana amani kabisa. Mara baada ya hili tukio lililofanyika, Fahyma ameamua kuvunja uvumilivu, ameamua kuvunja ukimya na kuamua kuwa mafia mazima, kaamua kuwa mafia moja kwa moja. Uvumilivu umemshinda na sasa kaamua kumsakama Paula kila chocho. Katuma wapelelezi na baadhi ya watu mbalimbali ili kujua ni nini anafanya, yuko wapi kwa wakati. Na mara baada ya kupata hizo information ndipo alipoamua kuchukua maamuzi magumu zaidi ambayo yamemgharimu mpaka sasa. Je, unajua ni maamuzi gani ambayo Fahyma ameamua kuwachukua na kwa nini ameamua kuchukua maamuzi haya? Twende pamoja katika hii video na kupa ama nafasi ya kujibiwa maswali yako yote ambayo unajiuliza juu ya kwa nini Fahyma amejikuta katika hii hali mbaya sana na ni kwa nini uvumilivu umemshinda. Shida ni nini kama nilivyokujuza? Ungana nami hapa mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, nikutaarifu tu kwamba hujachelewa ndugu mpenzi mtazamaji, kwa sababu nimekurahisishia zaidi saizi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mwishoni mwa kila video inayopandishwa Hatua TV, nimekuwekea alama ya Hatua TV, yani nembo ambayo tunaitumia kama Hatua TV. Katika nembo hiyo basi ndipo unapoweza kuigusa na kukupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, na ukisha subscribe itakujia alama ya kengele, hiyo pia utaigusa kwa ajili ya kujiunga na familia. Maana hapo kujiunga ni bure kama nilivyokujuza mpenzi mtazamaji. So ukigusa tu hiyo alama utapata kila video zetu zinazopandishwa hewani pasipo kuomba linki. Anyway, nilikuwa kuzungumzia kuhusu mwanadada Fahyma, Fahyvanny, ambaye huyu ni mke wa awali ama tuseme ni mzazi mwenza na Rayvanny. Walifanikiwa kupata mtoto anaitwa Jaydan, bonge moja la handsome boy mmoja matata dogo fulani hivi. Toto zuri kabisa linapendeza. Huyu mtoto ndiye ambaye Rayvanny katika ujana wake, basi huyu ndiye ambaye tuseme aliyemfungulia njia na kumuonyesha kwamba baba unaweza ukawa mwanaume mara baada ya kupatikana mtoto huyu ambaye ni wa kiume. Lakini mahusiano yao yalianza muda mrefu zaidi tangu Rayvanny anatoka. Huyu alikuwa ni Video Vixen katika nyimbo yake ya Kwetu, ngoma ambayo ilifanya vizuri na ilimtambulisha vizuri sana Rayvanny. Baada ya hapo yaliyofuata anasema wazungu kwamba the rest is a history. Baada ya hapo mambo yakawa tofauti, yani yakawa ni mapenzi mazito ambayo ni kapo ambayo ilikuwa inawavutia watu wengi sana. Sasa bwana mdudu mtu akaingia hivi karibuni, mwishoni mwa mwaka jana wakaanza kupishana na mwisho wa siku ikaonekana wametengana kabisa. Lakini kitu ambacho kinagusa hisia za watu wengi sana kwamba mbali na wao kuwa hawako pamoja, Fahyma anaonyesha bado anampenda Rayvanny na anampenda kwa kiwango cha juu sana, yani anampenda hasa. Sasa kibaya zaidi kilichokuja kumuumiza ni mara baada ya Rayvanny kuanza kuhusishwa na Paula. Mwanzoni pindi zimevuja zile video, pia kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Fahyma, lakini hakuna kipindi kigumu zaidi kama hiki ambacho tayari Paula mwanakajala huyu ameshakuwa verified tayari kama mpenzi wa Rayvanny. Rayvanny mwenyewe ameshamtangaza na alipokuwa Zanzibar akatamka kabisa kwamba this is you, my baby, huyu ndiye mpenzi wangu kwa sasa, na mashabiki walisema wanahitaji kumuona the real Paula kama yupo naye. Na kweli Paula alipandishwa jukwani, pandishwa stejini, wafuasi ama mashabiki wa Rayvanny wakamuona. So alimtambulisha na akasema thank you baby, yani asante mpenzi wangu kwa kuja Jukwani. Sasa kitendo hicho kimeenda kumuumiza zaidi Fahyma kiasi kwamba jana Rayvanny alipokuwa anafanya shopping na mtoto wake, kumbe alipanga muda mrefu bwana kwamba saa hizi nataka nifanye shopping na jembe langu la ujanani, au ndio eh? Mambo mengi tunafanya vijana, lakini akaamua atoke na mtoto wake na kwenda kumfanyia shopping moja matata. Sasa Fahyma inasemekana alituma wapelelezi kwenda nyumbani kwa Paula. Alituma bodaboda kwamba amfuatilie, amchunguze na kujua wapi Paula ataelekea kwa siku hiyo, maana Rayvanny alishatoa taarifa kwamba atatoka na mtoto. Hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza ndugu wa Tanzania. Wapo wanaomtetea Fahyma kwamba alikuwa anataka ajihakikishie usalama wa mwanae, kwamba je, kama anatoka na mtoto wake kwenda kufanya shopping, ahakikishe baada ya shopping basi anarudishwa nyumbani na haendi kukutana na huyo mama mwingine, kitu ambacho pia kimetafsiriwa tofauti na wengine kwamba ni wivu mkubwa wa mapenzi ambao asipokuwa makini unaweza kumtoa roho kabisa. Kwa Fahyma amejikuta kuwa akiwa katika changamoto kubwa kwamba wengine wanasema wivu umezidi kiasi kwamba mpaka anaanza kufuatilia hatua za mke mwenza, maana saizi the real Paula ndiye ambaye amekuwa officialized bwana, mpenzi wetu, shemeji yetu huyu kwa Rayvanny. Lakini Fahyma kwa watu ambao wako jirani naye anasema uende wapi, bado anampenda Rayvanny. Anasema sometimes yuko radhi kabisa kusema kwamba of course mimi na Baba Jayden kuna maisha ambayo tuliyaishi ambayo saizi siyaishi. Kuna heshima nilokuwa nayo haipo tena tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini kubwa zaidi ni kwamba bado anasisitiza anampenda Rayvanny. So Rayvanny unatesa mtoto wa watu bro. So unajua tuwezi kujua ni nini sana ambacho kilitokea kati yao, maana hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuthibitisha zaidi ya post ya Rayvanny ambayo alisema kwamba anamtakia kila la heri Fahyma, lakini alikuwa anapenda maisha ambayo yasingeweza kumsaidia, kwamba Fahyma ilifikia hatua amekuwa Fahyma amekuwa ni expensive sana, ni mtu ghali, kwamba anapenda vitu vya gharama kali, mavazi na mambo mengine kama hayo ambayo Rayvanny kama mwanaume alikuwa anasema hayawezi akafikisha popote, kwa sababu anapenda vitu vya thamani ambavyo uwezo wake wakati mwingine haviwezi kumfikia hapo. Lakini hata kama akiwa na uwezo havina umuhimu sana, zaidi zaidi itakiwa ajikite katika uwekezaji. Sasa hii Fahyma saizi anaugulia mapenzi bwana, hayuko tena na mume na mtoto Kajala saizi, mtoto Paula, I mean mwana wa Kajala huyu anaendelea kufurahia mume wake. Nini maoni yako juu ya ujumbe huu wa Fahyma kumtumia wapelelezi mpenzi mpya wa Rayvanny? Acha comment yako hapo, lakini kama nilivyokuahidi ni rahisi zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kugusa alama hiyo upande wa kulia niliyokuwekea ya Hatua TV. Hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa kusubscribe, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.